Mtazamaji wa Komba TV, karibu sehemu pekee ambako unapata taarifa za kimichezo, taarifa mbalimbali, tetesi za usajili. Na kumbuka tuko kwenye dirisha dogo la usajili. Taarifa zimekuwa ni nyingi za usajili, tetesi ni nyingi, wachezaji wengi wakiwa wanahusishwa kutoka klabu moja kuelekea kwenye klabu nyingine. Kumbuka asilimia 99 za tetesi zinaweza zikawa kweli, asilimia 1 ikafanya tu dili lisiweze kukamilika na mchezaji huyu akaweza kutambulishwa kwenye klabu ambayo alikuwa anahusishwa. Hii leo tunakuletea mchezaji wa klabu ya Yanga, ila kabla sijakutajia, kumbuka subscribe YouTube channel yetu Komba TV. Huko ukisha subscribe unakuwa mwanafamilia, unawasha notification ili kwanza kupata taarifa pale ambapo tumepokea. Kumbuka kulike, comment na kushare ili kwanza kupata taarifa zetu na kuwasambazia wengine kile ambacho unakipata ndani ya Komba TV. Hii leo nimekuletea tetesi ambazo zinamhusisha mchezaji wa klabu ya Yanga na beki wa kati Dickson Job, taarifa ambazo zinasema kwamba na tetesi zinazoenea ama na taarifa ambayo nipo rasmi ni kwamba beki huyo amebakiza muda mchache kwa mkataba wake kutamatika, na mengi yanasema kwamba beki huyo ana ofa nyingi za kuelekea nchi mbalimbali kwenda kukifua kwenye klabu mbalimbali, wengi wakiwa wamemuona Dickson Job akiwa anatumikia timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Ameitumikia klabu ya Yanga kwa misimu miwili akitokea Mtibwa Sugar. Tetesi zinasema kwamba kwa mujibu wa meneja wake ambaye ni George Job, huyo ni baba yake mdogo ndiyo meneja wake, na taarifa zinasema kwamba ama meneja wake babake mdogo George Job amesema kwamba ofa zipo nyingi ndani na nje ya nchi, wapo katika kipindi ambacho wanachambua ofa zilizopo mezani na bado hakuna mwamuzi uliofikia hadi sasa. Yanga wenyewe wana nia ya kuongeza mkataba, lakini kwa klabu nyingine zipo za Tanzania zimepeleka ofa nyingi kwa Job, lakini zipo pia klabu za nje, kwa mujibu wa George Job ambaye ni meneja yake. Kumalizia hapo tu, hakuishia hapo tu, akasema kwamba ukimuuliza George Job wao kama uongozi ama unaomsimamia Dickson Job wanatamani kumuona mchezaji wao akicheza nje au hapa hapa Tanzania, atakwambia wanatamani kumuona mchezaji wao anafanikiwa zaidi. Job amesema hapendi kumuona mchezaji ili mradi tu anaenda Ulaya ama kwa mujibu wake hataki kumuona mchezaji wake ama mtoto wa kaka yake akicheza tu ili mradi klabu ya nje, ila wao wanachoangalia ni maslahi zaidi. Wakisema kwamba zipo vilabu vya hapa nyumbani vikiwa vimeweka mzigo mezani, wapo kutokea nje. Na miongoni mwa nchi ambayo George Job ambao wengi wanasema ataenda ni Georgina, nchi ya Georgina kwenye ligi kuu ya nchi hiyo, wengi wanasema ataenda nchini humo. Uarabuni pia kuna klabu mbalimbali zimetajwa kama Saudi Arabia, wengi wakisema kwamba ama taarifa zikienea kwamba kuna vilabu mbalimbali vya Uarabuni vimeweka fedha. Hiyo ni taarifa ambayo inamuhusisha mchezaji ama beki wakati wa klabu ya Yanga Dickson Job. Dickson Job, kama nikupe taarifa yake ama nikupe historia yake fupi, alitoka kwenye academic ya pale Mtibwa Sugar, baadaye akapandishwa kwenye klabu ya wakubwa ama kwenye timu ya wakubwa akacheza Mtibwa Sugar. Baadaye misimu miwili iliyopita kwenye dirisha dogo la usajili akasajiliwa na klabu ya Yanga amewatumikia mabingwa hao mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara kwa misimu miwili, na hivi sasa mkataba wake umetamatika ama unaelekea ukingoni kumalizika msimu huu wa dirisha dogo la usajili. Hizo ni taarifa ambazo ama tetesi ambazo zinamhusisha Dickson Job. Wananchi, hebu tuandikieni hapo kwenye comment, mnamtaka Dickson Job aendelee kusalia kwenye mitaa ya Jangwani au mnampa fursa mtoto wa Kitanzania naye kwenda kupigania ama kwenda kucheza vilabu pia nje ya Tanzania? Dondosha komenti yako basi na sisi tutazipitia. Taarifa nyingine ama tetesi nyingine, hii tetesi bwana imekuwa ikiwasumbua wengi wadau, mashabiki mbalimbali wa soka hapa nchini ama wanaofuatilia ligi kuu Tanzania bara. Sio mwingine ni mchezaji Senza Manzoki. Huyu mchezaji amekuwa akisumbua sana kutoka kwenye dirisha dogo mpaka hivi sasa. Taarifa zinasema kwamba ama tetesi zinasema kwamba baada ya tetesi nyingi na maneno kuwa mengi, hatimaye leo watu wanaweza kudhibitisha ama sisi Komba TV tunaweza tukadhibitisha kuwa mshambuliaji wa nyavu Senza Manzoki tayari yupo jijini Dar es Salaam, na kinachoendelea kwa sasa ni picha na utambulisho pamoja na video zinazotengenezwa mara baada ya kutangazwa zinapostiwa. Senza Manzoki amekuwa midomoni mwa wanasimba wengi ambao wanaamini anakuja kuongeza uhai kunako safu ya ushambuliaji ya mnyama ambayo kwa sasa ipo chini ya nahodha Papa John Bocco pamoja na General Moses Phiri pamoja na mchezaji mwingine kama mchezaji mwingine naye Habibu Haji Kyombo, ikiwa inaongoza safu hiyo ya ushambuliaji. Senza Manzoki amekuwa akitajwa sana kuja kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara, ama yeye ama sisi Komba TV tushawahi kuzungumza naye akatuambia ana uhitaji sana wa kuja kucheza nchini Tanzania, haswa kwenye klabu ya Simba. Taarifa ikufikia mwana Simba kwamba Senza Manzoki, kwa taarifa tulizopenyezewa, yuko tayari hapa mjini Dar es Salaam au yuko jiji hili la Dar es Salaam, ikiwa imesalia tu utambulisho. Na kumbuka dirisha hili la usajili limefunguliwa Disemba 16 na litafungwa Januari 15. Ni muda sasa wa vilabu kufanya marekebisho. Klabu ya Simba imekuwa ikihitaji sana na mshambuliaji aina ya Senza Manzoki wa kwenda kucheza eneo la katikati. Taarifa zikufikia mwana Simba. Hii taarifa unaipokea ukiwa wapi? Dondosha komenti zako hapa hapa ndani ya Komba TV, tutazisoma, tutazipitia kwa kina kabisa. Taarifa ya mwisho ambayo ninakuletea leo ni tetesi ya mchezaji raia wa Kitanzania Thomas Ulimwengu aliyekuwa anacheza kwenye miamba ya soka pale DR Congo, nikizungumzia TP Englebert Mazembe, anahusishwa zaidi kuja kujiunga na klabu ya Yanga. Mchezaji huyu Thomas Ulimwengu aliyewahi kucheza kwenye klabu hiyo TP Englebert Mazembe, ama hivi sasa akitokea nchini huko, mchezaji huyu raia wa Kitanzania amekuwa akicheza kwa miaka mingi, kwa misimu mingi kwa miamba hii ya Afrika ambayo ilishachukua ligi ya mabingwa mara 5 mfululizo, akiwemo Thomas Ulimwengu. Alicheza na Samatta kwenye klabu hiyo, baadaye Samatta akaelekea zake KRC Genk, na sasa hivi Thomas Ulimwengu anahusishwa kurudi hapa nyumbani. Kumbuka ni mchezaji pekee ambaye hajawahi kucheza Simba na Yanga au klabu yoyote hapa nchini Tanzania, bali alianza kutoka kwenye timu za vijana za taifa, baadaye akaonekana na klabu ya TP Englebert Mazembe. Taarifa hizo zinahusishwa, mchezaji huyu anahusishwa kwenda kucheza pale Jangwani kwa klabu ya Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mabingwa mara nyingi zaidi mara 28 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hizo ndo taarifa ambazo tumekuletea kwa siku ya leo, mtazamaji wetu wa Komba TV. Kumbuka hizi taarifa hapa ni sehemu pekee ambako unapata taarifa nyingi za kimichezo. Kumbuka kuwa tumepewa nguvu kubwa na Fixed ambao ni watengenezaji na wasambazaji ama watengenezaji warekebishaji wa simu za mkononi. Kama simu yako ni ya kubadili kioo, ikimaanisha skrini yako imevunjika, kubadili kamera, speaker, lens yako imekuwa mbovu, basi Fixed ndio watu pekee ambao wanaweza kukubadilisha. Kumbuka hawa wapo Makumbusho Complex, floor ya kwanza, chumba namba 17A, ama kwa namba za simu ambazo zinapita hapo kwenye simu yako ya mkononi. Hawa kumbuka bwana, wanaweza kukutengenezea mlango kwa mlango, wanasema door to door. Wapige basi kwa namba hizo za simu waje kukutengenezea simu yako. Hii ni Komba TV, endelea kukaa karibu na Komba TV, maana hapa ni sehemu pekee tu ambako unapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kumbuka kusubscribe na kuwasha notification. Kumbuka ninayekuletea ni Sport Lady wako, ni winga machachari, winga teleza pande zote, ninacheza kushoto, ninacheza kulia, alafu naiweka kati mpaka wakati mwingine.